Nakuru.
Na mtazamaji, ni hatua ambayo itahakikisha huduma bora za matibabu kwa Wakenya. Na tukisonga mbele kuelekea kule Migori, serikali imechukua uamuzi wa kurejesha utulivu katika kaunti ya Migori kwa kusimamisha shughuli zote za uchimbaji madini katika eneo hilo. Kamishna wa kaunti ya Migori David Gitonga ametoa maagizo mapya kuwataka mafundi wote kupata leseni za kisheria kabla ya kurejesha shughuli za uchimbaji madini eneo hilo. Ouko Okusa anaripoti.
Takriban wiki moja baada ya wakazi wa Migori kugundua mabaki ya dhahabu kando kando ya eneo la Migori katika barabara kuu ya Kenya Tanzania na kusimamisha kazi ya ujenzi wa barabara hiyo, leo serikali imechukua hatua ya kujaribu kurejesha utulivu katika eneo hilo.
The key thing is to issue stop orders to the miners and operators in this area, and also to sensitize them on the importance of being licensed.
Andika tu jina yako hapo.
Andika jina yako hapa.
Katika msako uliofanyika pamoja na afisi ya mkurugenzi wa madini wa mkoa Joseph Boiwo, wachimbaji wadogo wote wasio na leseni halali walitolewa notisi.
So far we've done approximately more than 30 sites that have been closed, and the exercise will continue till all illegal operations are closed and to ensure that the government gets its revenue.
Kamishna huyo amesema licha ya sheria kutaka shughuli zote za uchimbaji zisimamiwe kwa mujibu wa katiba, wachimbaji wengi bado wanafanya kazi hiyo kinyume cha sheria.
There is also environmental issues as pertains to the chemicals used in leaching. So I would advise all the people of Migori and the miners in particular not to feel that we are targeting them.
Wiki iliyopita serikali ililazimika kusitisha uchimbaji wa mabaki ya dhahabu katika eneo la Komire ambapo ujenzi wa barabara kuu ya Kisii Isebania unaendelea baada ya wakazi wa Rongo kuhangaika kutafuta mawe ya thamani kando ya barabara hiyo na kutatiza kazi za ujenzi. Ouko Kusa, NTV.
Na mahakama